Basi tunaomba, tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mola aliye juu mbinguni, maana umeturuhusu watoto wako wamesanyika hapa. Tumesimama hapa kimsingi tukisherekea ukaramu wa Omosh 1 Hour. Tunakuomba kwa moyo mkunjufu Mola, utulinde tukianza hadi ifike tamati. Tumeamini tukiomba kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Na unajua haujafanya introduction, so kuna wengine wanashangaa sana we ni nani, na tuanze tu hapo. Kwanza pongezi sana kwa maombi, lakini kuna wengine ambao hawakujui. Sasa utajitambua, utajitambulisha. Kiswahili.
Aya, asanteni sana. Mbele yenu ni Rovins Nyagwang kutoka Ndhiwa, Homa Bay, kaunti ya Endless Potential. Nilifika huku Nairobi, ninafaa kuendea interview nyingine kwa Ramogi. Mimi ni msanii wa nyimbo za Injili, ndio maana nimefika hapa. Asanteni.
Media wanakuhitaji.
Jina langu ni moja tu, Rovins Nyagwang, pale mtandao wa YouTube.
Asante sana. Wapi makofi yake kwanza? Kupata mwenye anatoka Ndhiwa na anazungumza kwa Swahili. Pongezi, pongezi sana. Sasa endeni YouTube msupport Rovins Nyagwang, yeye ni msanii wa Injili, nimesikia Injili. Labda tukitamatisha utatuimbia labda tukimalizia. Kwanza kabisa wale ambao wananiona kwa mara yao ya kwanza, kwa majina naitwa Omari. Omosh 1 Hour ni rafiki yangu, nimekuja hapa kwa ajili yake, na kuna wengi wetu hapa ambao pia tumekuwa nao kwa nyanja ya sanaa kama huyu sistangu hapa na wengineo. Sasa wale ambao wamefika hapa, karibuni sana. Najua ni mara yenu ya kwanza sana sana wale ambao wananiona huku kwetu tukizungumza kwa lugha ya Swahili. Na nimefanya hivyo kwa sababu ya rafiki yangu hapa ambaye amesema haelewi Kijaluo, lakini najua anasikia, kuelewa ndo shida. Sasa wale ambao wamefika wote karibuni sana. Mjukuu nikikuona hapo najua unaelewa vizuri. Wangapi wanatoka Homa Bay? Kama wa Homa Bay ndo ameomba hapa kwa nini kwa Swahili? Ameomba. Ameomba kwa Swahili. Ametuombea. Ametuombea. Sana kila mtu ako sawa, si ndio? Wa media ni wawili, niko hapa, alafu pia tuko na rafiki yetu na Salenya. Sasa Salenya, kama mtu wa media najua utarudi kwa kamera, acha nikupe kwa fursa hii tuongeleshe. Alafu kuna ni Mount Kenya Mtembei, Mtembei pia tuko hapa naye. Afrika utafanya kwanza utakuja hapa alafu utuambie. Sasa tuanze na Salenya. Omosh utamsaidia pale. Salenya Kiswahili bad. Okay.
Tajaribu tu ile yangu ya ng'ang'a. Saseni guys, I go by the name Salenya from Salenya TV and nashukuru sana kwa hapa. Kwanza almost 1 hour, congratulations bro. Karibu kwa team, wacha tuchape kazi, si ndio? So najua venye amejoin team, so atakuwa kwa gang yetu LTN, Salenya. I don't know utakuwa una focus maybe kwa national hiyo, labda utatuelezea because me I majorly focus on local, that is Luo dialect ndo nafanya sana na Salenya TV. Mnaweza subscribe pia, msupport, tuzidi kusupport our online media because the future belongs to the online media. Asanteni sana.
Right. Kiswahili iko sawa. Haya, Mtembei tafadhali, Mtembei popote ulipo. Unajua kuna wengi, aha. Mheshimiwa Mtembei, mheshimiwa huku shai fanyi sasa ni mwesi.
Saseni. Mimi si Mtembei, mimi ni Afrika. Sema Afrika.
Afrika.
Hii ndio media kubwa Kenya.
Okay.
Hata Omosh anatambua hiyo. Ama Omosh na yaje.
Inaitwa Africa.
African Flag News TV. Hiyo ndio media ambayo ina trend.
Okay.
Ni ndio inaeleweka pale Jacaranda. So leo ni siku ya Omosh, tunamwish happy birthday my brother. Na hii hatua ambayo umepiga una inspire vijana wengi na tunakuombea Mungu. Kamati za roho chafu tunaomba wakosa amani unapoendeleza hii ajenda yako ya kuinua vijana wenzako. Asante sana. Lakini kwa majina ni Willy. Ni ukituma M-Pesa ni Willy. Sawa. Hiyo Afrika ni ya kutafuta unga tu.
Wapi makofi yake?
African watu unajua hawa ndo wataenda wa subscribe. Sasa usiposema vizuri,
Mimi siambiangi mtu asubscribe. Wewe ukiona kazi mzuri pale wewe subscribe.
Inaitwa
Flag News TV.
Africa Flag News TV. Haya, sasa ni Bazu ashazungumza. Kuna wengine ambao Jakababa, kabla tafadhali Jakababa bika bwana, hawezi kuwa na koti alafu kiuo bwana. Ama kwa kizungu. Ladies and gentlemen, this is a guy from Europe and so he's going to address us in English. Kiswahili.
Mi naitwa David Jakababa pale TikTok. Nimekuja kwa show Omosh. Leo pia ni birthday yake. Nimeshukuru sana. Sina maneno mingi baba.
Kwa media.
Kwa media tu.
No, media wanakui channel yawa.
David Jakababa TV.
David Jakababa TV.
Yeah.
Yeah, David Jakababa TV. Ha? Omosh, leo ni birthday. Tutakuimbia happy birthday song, usijali. Aya, kabla niendelee, nitaita Omosh Junior, Omosh One Hour Junior ambaye pia ametusaidia sana kwa hizi vitu zingine. Tafadhali Omosh One Hour Junior, just come. Just come please. Omosh One Hour Junior.
Yes, good evening.
Good evening.
Mko poa?
Tuko salama.
Mbona mnaitika tu hivi hivi? Kuona mjakula? Yes? Mbona mna ile moral?
Njaa.
So naitwa Omosh Junior na we are here today to celebrate or to launch our show today and we are much excited kwanza hii show yetu. Na pia leo Omosh One Hour ako na show na iko live. Si, iko live saizi.
Yeah.
Na iko live. So tusaidiane manze. Help brother, help your brother. Cause ya kesho hujui, si ndio? So thank you kwa wenye wamefika saa hizi, thank you so much.
Unajua wakikuita Omosh One Hour Junior, kuna wengine wanashangaa sana, labda kwa timu ya Omosh wewe wafanya nini? Unaweza waelezea tu kiasi ama kwa ufupi tu?
Kwa ufupi, mimi mostly nakuanga part ya kamera. Mimi ndo na operate vitu, kamera nini nini hivyo.
Okay.
Yeah.
Na wewe kama timu ya Omosh, labda kama kuna rafiki yako ambaye ulialika huku, unaweza muita tu kwa sababu anaweza jiuliza na yeye aliachwa nje mbona?
Amenipigia tu simu saa hizi.
Anakuja.
Ndo ako kwa barabara anakuja tu saa hizi.
Asante sana.
Yes, yeah.
Haya, wapi makofi ya Omosh One Hour Junior? Ye pia ako kwa social media from TikTok, YouTube na kila mahali. Twitter ndo bado haja unakumbuka English yenye
Every platform.
Every platform hadi X.
Si ndio?
Okay. Sasa huyo ni Omosh One Hour Junior, anatusaidia kwa kamera. Hata saa hizi ukiangalia yeye ndo ako pale kwa simu. Na Omosh One Hour ako na wageni wengi sana, na nikifanya kosa labda ni ite mmoja ama wawili hivi, naweza jikuta nimeacha wengi sana. Na kwa hivyo basi ningependa nichukue fursa hii nikaribishe Omosh One Hour, na kisha baadaye yeye ndo atatuambia wageni wake ambaye walialikwa huku, na kisha baadaye tutaendelea mbele. Na unajua leo ni birthday yake. Sasa sijui kama tutamwimbia birthday song akisimama ama tufanyaje. Aha. Ha? Keki iko? Omosh One, kumbe ilikuwa tu serious. Guy. Hey, hata wapi makofi yake akisimama kwanza? Wapi makofi ya Omosh One Hour? Wapi makofi? Hadi Bright haezi piga makofi. Kama huna wivu, makofi. Nilikuwa najaribu kuangalia Papa Lewiso. Sijamuona bado. Amepiga makofi kweli? Haya. Sasa Omosh One Hour tafadhali. We ndo unajua wageni waalikwa, utawapea fursa watusalimie, na labda kama wako na jambo pia wanaweza tuambia.
Wapi makofi ya mheshimiwa tafadhali? Unajua mheshimiwa anaogopa, ana bouncer leo. Alafu president wa Jacaranda, karibu sana. Salute.
Haya, asanteni sana, asanteni sana. Kwanza nimekaribisha kila mtu. Sauti imeenda kidogo juu nimetoka Jacaranda. Oh, kabla niongee, I think mimi nitaongea baadaye. Kwanza nitapea marafiki wangu, mafans wangu waongee kidogo. I think hapa sidhani kama kuna mtu mgeni. Oh, kabla niendelee, niko na rafiki yangu pia, oh, Apostle mkubwa kabisa, anaitwa Maji Mazuri. Ukiingia YouTube pale pia yeye pia kuna channel yake. Ako na kanisa kubwa pia pale sana nini? Oh, Komarock. Nimeukaribisha Apostle. So I think ni wacha sijui nianze na pande hii, sijui nianze na pande hii. Jakapuonja, karibu ndani. Oh, wacha I think ndio anyalo chungo.
Simama.
Oh, wacha nitoe kiti sasa niende haraka haraka, si ndio? Wacha nianze na pande hii. Oh. Sijui ni
Tunaweza enda hiyo, aha.
tunaweza enda. Oh, tuko na Jakapuonja. Jakapuonja ni rafiki yangu kabisa. Tukianza hii kitu hatukujua naweza fika hapa pia mimi. Sikujua one day naweza fika hapa, lakini yeye pia aliniambia tu Mos, endelea tu. Think kama Jakapuonja naweza kuwa na kitu ya kuongea.
Akuje tu, just come and wave to them please.
Tuko na one
Just wave, just wave.
Jakapuonja.
Just wave, sorry.
Amani Jakapuonja.
Au microphone ni kwa.
Okay, saseni wote. Okay, tunarudisha asante kwa Mungu juu Omosh alianza ikiwa kidogo, lakini sahii at least imefika pahali tunaelekea penye Obinna ako. Mi naitwa Maxwell Ogonda, pale YouTube naitwa Romantic Pastor. Kujeni tuombe pamoja.
Wapi makofi ya Romantic Pastor?
Asante sana manoja Kisumu Moksham Ng'ang'a. Tuko na one and only Petty Mouth. Petty Mouth, I think
Mama ni
ni celeb. Sio ni celeb, sio mtu hivi. Petty Mouth unaweza kusema ka kitu.
Ako, hey, akosi. Akosi tafadhali.
Kiwache kimona ya.
Tafadhali Petty Mouth. Wapi makofi yake akija?
Eto. Tuwe rima na ya apeti.
Osiepa. Guys, osiep ber maloyo wat. Sawa sawa. Kwa hii dunia, just make sure that your surrounding, your friends, ni marafiki zenye in case of anything watafika. Sawa. So guys, me can just say that Omosh na mimi nilienda Omosh kama baada ya kuwa ameanza politics nikifanya Mtembei TV. So hapa penye Omosh amefika, I can say it's a plus. Huyu sio Omosh wa 2 years back. This is a new Omosh. Omosh wuod Nyamatangwe, osiep Viola Makitala to Omosh anatoa rungu. Omosh nowadays ako na laptop, Omosh ako na kamera, Omosh ako hadi na koti. Mimi naweza simama na niwaambie huyu sio Omosh mwenye nilikuwa najua tukianza. Hadi amevaa tai. Huyu sio Omosh. So ukiona Omosh penye amefika saa hii, pigia mama yake wa kwanza asante, pigia baba yake asante na bibi yako nayo asante. Halafu Omosh unampigia asante wa mwisho. Juu kama sio hao watu Omosh angefika mahali kama hapa. Halafu unaambia pia marafiki za Omosh kama mimi asante. Juu kwa maisha ya Omosh niko ndani. Iwe ni ndoa na kuanga ndani. Ni pesa yake tu ndo si manage, lakini kwa maisha Omosh niko ndani. So Omosh, count me in as your friend. Whatever it takes, I'll always be on your side. Na bado narudia, huu sio Omosh wa kitambo. If you meet him, mpatie respect yake. Omosh deserved respect. Though we cannot impose respect on you, but my friend deserves a lot of respect. Na penye amefika, huyu sio rafiki yangu nilianza na yeye. That one I can attest. So I love you, keep it up.
Wife Omosh mwenye ni rafiki yangu, I will still fight your wars. Hii ndoa hii, siku moja nikiwatangulia kufika, lazima mnizike mkiwa na Omosh. Na ukinitangulia nitakuja kama rafiki yako na nitalala kwa hiyo nyumba. Sawa sawa. So guys, I can say that tuendelee kuwa marafiki. I love you all. Na una ni rafiki yangu pia sana. So this is one of the people wenye wako kwa sako yangu. Thank you guys and God bless you so much.
No, wapi makofi ya Madam Pretty Maula? Makofi yake. Ukimwona umeona Raymond Omolo karibu.
Asante sana. Niko na rafiki yangu mmoja anaitwa Bukusu mmoja kwa bunge la wananchi wa Jacaranda. Karibu ndani. Huyu kipinga Wetangula ni ngumi.
Nakuja,
Kotho kwa pesa.
unaweza muona tu hata kwa mwili ni western kabisa.
Tapita na kila kitu.
Alafu naomba ukija usimame pale ndo watu wa kamera wakuone vizuri. Na sijasema wewe ni black.
Okay, hivi. Ah, mi ni mweusi bwana. Wacha tu niseme hivi. Okay.
Pole. Acha nikusaidie.
Mtaniruhusu niongee Kiswahili. Unajua sisi watu wa Bungoma tunajua Kiswahili sana. Kisungu si mtomo chetu. Okay, habari zenu? Habari zenu tena. Ndaanza na majina. Naitwa Evans Waswa Wekesa. Mahali naishi wananiita Controller. Mahali na kuanga Jacaranda naitwa Bukusu wa Bungoma, mtu wa Wetangula. Ndashukuru sana Omosh kwa sababu Omosh ni colleague yangu, tunakuanga na yeye mahali tena ni rafiki yangu. Sasa alini invite kwa show yake na bado ni birthday yake, so ndasema mbele ya kamera ni show yangu ya kwanza na mtu amefanya nionekane maybe kwa kamera ni Omosh One Hour. Sasa ndamshukuru kwa hiyo. Ya pili, ndashukuru wale wote ambao wamekuja kuungana na Omosh kwa show yake. Hii ni mwanzo na inaitangwa mwanzo mpya ama mwamko mpya. Saa hii tuko wachache, lakini itafika mahali kama uko na invite maybe hata kuingia hapa itakuwa shida kulingana na vile nimeona media zingine. So mimi naomba Omosh kama rafiki yangu, shikilia hapo. Na uweke Mungu mbele, na sisi kama mafans wako wa kwanza wale tumekuja kwa launch ya show yako. Mimi najua hii show itaenda mbali na mahali inaelekea, mimi najua na naona. Tafadhali Omosh, hii show najua inaenda mbali na isikuwe kama show zingine. Leo tumekuja willingly, siku ingine nitakuja hapa niambiwe are you invited? Unajua sasa hiyo nitashindwa kuongea kwa sababu leo nimekuja mwenyewe. Kesho nikikuja mimi nataka nikuje kama fani wako wa kwanza mwenye amekuja ukilaunch show. Ya mwisho mimi nataka kuencourage wote ambao wako hapa, tushirikiane pamoja, tushikane mkono na njia yoyote ambayo wewe unaelekea, whether ni ya kanisa, whether ni ya siasa, whether ni ya wapi, kitu ya muhimu ni tuweke amani na tukue mandugu, kwa sababu hii show ya Omosh, nimeona Waingo tuko wawili ama watatu hapa. Kama we ni Waingo,
Waingo wako wengi.
tuko watatu peke yake, we are only three. Lakini kwa rais Waingo bwana, hapana.
Waisi Waingo.
Rais Malai Malai urie oli mulamu. Sawa sawa sawa. So tumekuja kwa sababu ya upendo ya Omosh na tumekuja kwa sababu sisi wote ni kabila moja inaitwa Kenya. Hatuna ati sisi ni Waluhya hawa ni kabila gani? Tukija kwa sherehe kama hii ama kwa event kama hii, sisi wote ni kitu moja. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na kama unatoka Bungoma, I am the upcoming MCA Luhya Bwake Ward, tafadhali naomba kura yako. Asanteni sana.
Wapi makofi ya mheshimiwa tafadhali?
I think ndio tuende mbio mbio tu nini tukate tuangalie time, si ndio?
Yeah.
Wacha niite pia rafiki yangu Kothoko Pesa.
Kotho pesa. Kotho pesa gi Kiswahili ni mvua imenyesea pesa ama
Pesa imenyeshewa.
pesa ilinyesewa. Ilinyesewa.
Makofi ya Kothogo pesa. Koso pesa Kothogo.
Mvua imepiga pesa.
Thank you very much, Mr. Omosh and the house at large. Kwa majina ni yale tu vile umesikia Kotogo Pesa hapo mtandaoni, lakini ile ya M-Pesa ni Sila Ogelo from Alego Usonga constituency in Siaya County. Omosh has been a friend, and Omosh, to me, you are the real definition of smart work and determination. Na ni kuna chenye nimesoma kwako for the first one year that I have come to know you. And I want to say maybe what made the bonding ile yenye imefanya sasa tumekuja kushikiana tu kabisa kama marafiki ni kifo cha Baba Raila Amolo Odinga. So maybe to me I can say it is a blessing to have such great platforms, to have people like Omosh 1 Hour near me. I am very appreciative, bro. Thank you. To everyone, just as some people have also said it here clearly, tushikiane mikono. Wengine nimesikia watu wa ukoo saa zingine hawezi saidia, lakini rafiki yako, when you have created your space and you welcome more friends, then you will become a stable man. Otherwise, thank you all. Thank you.
Wapi makofi yake? Yaani hata kwa hiyo kizungu hamwezi piga makofi shwari.
Kim.
You are used to.
Wacha nilete mtoto wa Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina. We ni mjukuu wa Mama Ngina ama ni mtoto wa Uhuru Kenyatta, Mama Ngina, Sport Ground ama ni Mama Ngina nini ya?
Sasa hii ni rafiki
Heshimu shosho yangu. Hamujambo, hamujambo, hamujambo wangwana.
Hatujambo. Hatujambo.
Langu jina kawaida ni Mjukuu wa Bunduki. Mimi ndio kijana Uhuru Kenyatta.
Mtoto wa
Mimi ndio mjukuu wa Mama Ngina na mimi ndio mbunge wa Embakasi Central 2027.
Wow.
Na huwa napendanga kitu kimoja na napendanga Oscar Sudi sana, ya kwamba Oscar Sudi anasema afadhali uchague mtu ambayo hana elimu sana lakini ako na network. Hiyo ni Oscar Sudi. Ya kwamba na nafikiri Omosh ako na network zaidi. So hii network ni kitu muhimu sana.
Sasa unasema Moshi hajasoma.
No, no. No. No.
Oh,
Mi napenda kutumia example kitu ambayo yenye iko karibu, na natumia rafiki yangu yenye najua hawezi kunya ngumi anirushe ngumi. So mi naomba aswa, nataka kuongeleza aswa jamii ya maeneo ya magharibi ya Kenya, Mluya, Mjaluo, tuache kinyongo, tuache uivu ili tuendelee. Ama dunia hii lazima ufanikiwe, lazima ukuwe daraja. Mwingine akukanyagi mgongo ufike ng'ambo ile, na wewe pia lazima ukubali kutumika. Hiyo ndio nasikia traffic. Lazima ukuwe na njia mbili, uheshimu mwenzako na pia akushi. So kuna mahali pia lazima utumike ndio upate kenye unataka, na kuna pia lazima mahali pia wengine wakutumie wapate kenye wanataka. So
sema two way traffic.
two way traffic. So mimi nataka kuambia Honorable MCA wa Karen, Omosh wana wa daktari, ya kwamba Wunya Matangwe ndio tumeanza mwendo. Tumeanza mwendo. Na kuna majembe, kuna marungu, kuna mangumi ambayo itatulima. Na pia kuna wengine watasema Omosh tu ataenda wapi? Sisi tunaenda mbali. Ndio maana tumesema kwamba network ni kitu muhimu, network. Na naamini ya kwamba tuko na network. So ukiangalia hii show imeletwa Eastlando kuna sababu. Tuko pamoja. Tulikuwa na uwezo ya kupeleka Upper Hill huko Lavington, lakini tumeangalia ya kwamba tunataka kuinua watu kutoka chini Eastlando tuende nayo juu. So Omosh One Hour Show ni show ya wananchi. Na kuna kitu moja rafiki yangu kutoka Bungoma amesema ya kwamba tumekuja na pia isikuwe ya kwamba tumetengenezwa ama tumetengeneza then wanatuambia kwamba tukuja na appointment. My friend, wewe tutakutoa kwa ofisi tubaki na show yetu. Hii ni yetu. Hii ni yetu, ni ya Eastlando. So Omosh, hii inaenda juu, na ikienda juu tunaomba sasa, ukipigwa kubali upigwe, tutarespond. Najua utapigwa, hiyo ni kitu iko. So ukipigwa we usijibu wako, najua sasa wanatazama, tuko tayari na tuko ngangari. So mi naombea Mungu tuende mbele pamoja, mdogo mdogo, tukuzane, tuleane ili tusonge mbele, kwa sababu yule mtu ako na nia anaweka nia yake kwa meza, then tunaona kwamba alikuwa na nia. Mwenye nia ndiye anafanya kitu, sasa inaonekana. So leo ni tarehe 10 mwezi wa Disemba mwaka 2025. Come 2026 tarehe kama hii haitakuwa jinsi ilivyo, kwa sababu tuko na vision na ambition. Hiyo ndio kitu ambayo imefanya tufanye nini, tufungue hii, kwa sababu sometimes uko na kitu unataka kusema na mtu anakunyima ama anakupimia hewa, so si ni hustler. So hii tunakuja kubanja, hiyo ni lugha ya wazee, tunakuja kubanja Eastlando jo. So kama hapa una banja zako na tunainuana jo, so big up Omosh. Na usikuwa na wasiwasi, hii ni yetu, tutalea polepole na tuende mbele. So Mungu awabariki kwa wale ambao wamefika hapa, mbarikiwe zaidi zaidi zaidi, na hapa ni nyumbani. So anytime kama show iko, utaalikwa ubanje jinsi unataka kubanja, na hakuna two term wala one term, hapo ni freestyle. So kuanzia leo Omosh si ya mtu wa serikali wala upinzani, ye ni ako neutral, kwa sababu si yeye ndio mdosi. So bosi, leo we si mtu wa two terms, you one term, we ni bosi neutral. Nikikama hapa nikibanja serikali jo, usitoe mkwajo unikimbize. Asanteni sana.
Wapi makofi yake? Huyo ni mjukuu mwingine tena, alafu naambiwa kuwa time is not on our side. Sasa tukija hapa we just do a summary kwa sababu kuna wengine ambao wanataka kuzaa. Sasa wanaenda kutafuta watoi.
I think imebaki tu watu wawili tu.
Watu wawili.
Wacha niite president wangu.
So at this particular time, at this juncture, we want to welcome one and only His Excellency Dr. Reverend President wa Jacaranda. Wapi makofi yake akija? No, makofi ya president tafadhali. The youngest president that we have in the entire world ni huyu jamaa. Alafu unajua ukimuona unaweza dhani kuwa hana mwili. No, the smaller the body, the bigger the brain. Smaller the body, the big. Wapi makofi yake once again? Alafu unajua wanawake pia wanapenda tu hivi. Kuna venye kuna kenye wana imagine eti akiwa hivi there is how he is tall somewhere, but it's okay.
Asanteni sana kwa nyote ambao mmealikwa hapa, wageni mashuhuri, wakubwa kwa wadogo. Ni shukrani na ni furaha siku ya leo haswa kwangu mimi kama kiongozi wa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Furaha yangu ya kwanza niliposikia serikali hii ikianza kazi, japo sikuwa naiunga mkono, lakini kwa mara ya kwanza nimefurahia ajenda yao nambari 1 ya bottom up, kwa sababu naona mtu ambaye anatoka bottom akielekea up. Omosh One Hour alipoanza siasa zake pale Bunge la Mwananchi Jacaranda, alikuwa bottom bila kujulikana na mtu yeyote, lakini baada ya kung'ang'ana kung'ang'ana na sasa amefika up, tunaona matunda ya bottom up ya Omosh One Hour. Na hili litafanya nipeane mawaidha kwa vijana ya kwamba Bottom up ya William Samoei Ruto haikuwa ya kwamba wewe uketi hapo mahali upo alafu utainuliwa. Hapana, jitume alivyojituma Bwana Omosh One Hour, through all thicks and thins, Bwana Omosh One Hour mpaka mahali umefika. Nina imani ni bidii na juhudi zako. Kwa hivyo kila yoyote mwenye bidii na juhudi na mikakati anaweza akatoka bottom aende up. So that is a congratulation Omosh One Hour. Wuod Nyamatangwe, I think for those people who started following Bunge la Mwananchi Jacaranda from time behind, you knew who was this gentleman seated here. Mlikuwa mnafahamu ama mnamjua. Kwanza siasa yake alianza kwa sarakasi, kwa wale ambao wanakumbuka. Omosh One Hour was a dancer originally from Bunge la Mwananchi la Jacaranda. He was not an activist. He was somebody and he was imitating his enigma, Raila Amolo Odinga. So we came to know Omosh One Hour through dancing and imitating Baba Raila Amolo Odinga. And I think if he could stand here and dance, then you would see Baba himself in him. And I think the spirit in you of Baba is not just through dancing, but tunaweza iona kwa courage yenye ako nayo na yale ambayo anasukuma katika gurudumu la taifa letu la Kenya. Kwa hivyo Omosh One Hour, bila mimi kuchukua muda mrefu, kile challenge ambayo nitapea vijana ni ya kwamba usisubiri serikali ije ikuajiri. Usilaze kazi uanze kublame William Samoei Ruto, uanze kublame gavana wako, MP wako na MCA wako. Yet kuna platforms that unaweza venture in na wewe umelaza hapo unangoja serikali kuje ikunue. Bottom up inafanya kazi hapa. Mnaona Omosh amejiinua. Nawe pia jitie mahali ambapo unaweza ukajiinua. This is a challenge and it is a challenge to our youths. Omosh One Hour, a journey of 1,000 miles starts with one. Na hii yako ninaamini ya kwamba ni hatua mojawapo ya zile hatua elfu na maelfu na mamilioni ya hatua ambayo unaenda kufanya. Kitu ambayo ninaomba ni Mungu asije kukupa kiburi ile ya Wajaluo, kwa sababu sisi si Wajaluo. Tuwe na kujikaza na kujituma ili tuweze tukafanya nini? Tukainuka kwa pamoja. Kwa hivyo nikimalizia, kile ambacho ningependa kuelezea ni ya kwamba vijana tuamke na tujitume. Tusisubiri kukua spoon fed. Let's wake up, struggle. And Omosh One Hour, don't look behind. Nilisikia ndugu yangu mjukuu wa Bunduki alikuambia kwamba utaambiwa, utakejeliwa, utanadhifikiwa, kuna mambo mingi utaambiwa ya kukuvunja roho. Lakini kile nataka ukumbuke ya kwamba kuna Waswahili ambao tunaamini walikuwa werevu, walisema ya kwamba mti mwenye matunda hupigwa mawe. Kwa hivyo I think ni kitu ambayo umepitia, hujaanza leo. Vita yako haitaanza sasa, hii ilianza kitambo. Kuna wale hawakujua kwamba utavaa suti. Leo hii umevaa suti huenda ya bei ghali kuniliko kwa sababu ya juhudi zako. Masomo kisikue kikakutia kikomo. Jitume na ujitahidi, na sisi tutakuwepo kila wakati, kila dakika, ili kukupa mkono wa usaidizi ama wa msaada popote utakapotuhitaji. Asante sana na Mungu awabariki kwa hayo.
Wapi makofi yake? Makofi mazuri. Ameacha wengi wakishangaa na kuduwatu na jinsi anavyozungumza, na hongera sana heko Bwana Rais mwenyewe. Naona wakati umeenda sana, lakini kuna wengine wachache tu ambao pia nitawakaribisha huku kama Irene. Tafadhali Irene, kuja tu useme machache. Wapi makofi yake? Mama County mwenyewe, hata ukiangalia sitting allowance kwanza inaonesha tu ni women rep. Wapi makofi yake? Mama County.
Haya, habari zenyu? Mi kwa majina naitwa Irene ama Nyanaya, yule msichana mpole kwa nyumba yao, tena ni last born. Sinakaa last born? Sikai? Okay, lakini mamangu anajua mi ni last born na mi ni mpole, hivyo tu. Lakini haya, nimeshukuru siku hii ya leo kumeet na nyinyi hapa.
Kuna wengine nawaonanga tu wakitufanya hizo vituko zao kama Peti, lakini leo tumemeet hapa, nimeshukuru sana. Huyu Omosh 1 hour, mi hata sijui naweza ongea nini kumuhusu. Juu Omosh nilimjua kama sio huyu mwenye ameketi hapa. Kwa wale wachache wanajua. Huyo Omosh ndiye amefanya nikuwe rafiki wa DCI. Huyu. Siku hizi DCI anaweza niita Nyako uko wapi? Nifike mahali wako juu ya huyu Omosh. Juu sahii nikimwona hapa, yani masaa zingine nikiona Omosh siku hizi najipea hope. Na mi kenye naweza waambia, hii dunia usijali kama umedharili, mtu amekudharau. Ongojea madharau ya Mungu. Na ndio na ile haitafika, madharau ya Mungu haiwezi fika. Watu wanaweza ngojea madharau ya Mungu lakini haiwezi pita. Huyo Omosh angekuwa mtu ako na roho ndogo, Omosh angefika mahali amefika leo. Juu venye mnamuona hapa venye ameng'ara leo, huyo Omosh ndiye alikuwa namba 1 kuparara. Mnajua mtu wa kuparara vizuri, huyu ndiye alikuwa namba 1. Na matuzi zote Omosh amekunywa kama maji. So mi kenye naweza omba Mungu na hata nyinyi wenyewe, ukiamua unafanya kitu kwa maisha yako, mambo za watu isifanye ulose hope kwa maisha yako. Huyo Omosh, hata leo ndio naweza sema nimemuita Omosh mara nyingi. Simuitangi Omosh, ananiita Nyathiwa na mimi namuita Nyathiwa.
Mama County huo 1 hour.
Nimeshukuru sana Omosh 1 hour. Hatukujua kama binadamu kama unaweza fika siku ya leo kama umevaa suit smart hivi. Na nimeshukuru Mungu sana. Recho, nimeshukuru sana mama. We ndio umetoa ile uchafu yote. Omosh, tega sikio hapa. Huyu ndiye ameosha ile uchafu yote ulikuwa unatukanwa nayo. Huyu Recho. Recho, nimeshukuru sana mama. Kwa hivyo hivyo. Na usistuke hata watu wakiongea nini. We simama imara, angalia nyumba yako. Sawa mama, nimeshukuru sana na Mungu awabariki.
Wapi makofi yake? Wapi makofi ya Irene? Hiyo ndo unasikia maskini akipata matako yatalia mbwata. Sasa ni sisi ndo tunalia mbwata. Sasa sisi ndo matako tutalia mbwata. Ha? Alafu tuko na Papa Lewiso. Time imeenda sana lakini Papa Lewiso hawezi enda tu hivyo bila kusalimia wadau. Wapi makofi yake akija? Ya, anakuja na credit ya 2 years. Wapi makofi ya Papa Lewiso? Papa mwenyewe.
Hai, saseni. By the way, on a serious note, leo ni siku ya Omosh, si ndio? Hii story mtu akitaka kuongea masaa imeenda. Unaenda tu. Tubaki na Omosh kwa sababu ni kitu alitangaza atakuwa na launching. So tusiharakishe watu sana. Engineer, come.
Wapi makofi ya engineer?
Omosh huyu kijana unamjua? Not unless akipiga zake ndio utajua ni mgani. Huyu ndio ule alisema. Baba wape tu moja. Usiseme jina.
God damn it, watoto wadogo. Sijui kama kuna watu wanajua hiyo sauti ya God damn it, watoto wadogo.
Nimeiona.
Moshi ushai kutana hiyo?
Ground imekubali.
Sasa huyu kama ajui, by the way, wewe ni kama mwalimu. Ile unapashananga huko. Sasa mimi saa hii napasha hawa. Wewe sasa hii inakufaa. Congratulations. Hii maisha ni vita. Na hii dunia ndio kiwanja tunapigana. Na success is the enemy. Now Omosh is winning the success, si ndio? Si tumpe maua yake. So watoto wadogo saa hii sina mambo. Mambo mtakuwa mnakutana tu nayo.
Awape moja. Wape moja. Wape moja.
Waingo.
Umee ndevu vizuri, ndevu zinamea. Umee ndevu vizuri, si ndio? By the way, saa hii watoto wadogo, hii mwezi mpunguze kuoga. Mna to save time. Kama ulishaoga tupatane tu, wewe utaoga Januari by the way. Kuoga next ikue Januari, si ndio? Ai, shukrani.
Patieni kijana yangu makofi. So guys, by the way, ingeni naweza ongea lugha yote. Cheki, tukue serious. Akia gimomiyo wan joluo ok wahero support gigewa. Donge en adier? Like me, hata followers wengi hata si Wajaluo. Hiyo ndio kitu inanisumbua. Seche moko chuno ni awach dhomwa mondo eka ayud followers nikech wan gi nyiego moro mok konyi. At the end kae ema ng'ato biro biro ni Omosh e inbox ni Omosh nitangazie kitu fulani, lakini saa hizi wanaiona ni kama ni jokes, lakini shida ikishaingia wanataka watumie Omosh atangaze kitu fulani, lakini Omosh akisema kuna launching, watu wamekunja masuti. Usijali, tunaelekea hapo 2027, watajileta tu, watajileta. Lakini rate zako I think zinaongea kizungu, usicheze na rate. So asanteni sana kwa wenye wamekuja hapa. Hata mimi nimejileta tu, hata najua nashtuka nimejileta tu, but all in all tuzidi kupendana, tukue kitu kimoja, tuache chuki. Ukiona msee mazaa amepasua, wacheni aende, atarudi tu, atarudi na okote mtu mmoja. Omosh hawezi saidia watu milioni 1. Akishika huu mjukuu at least aache kukonda hivi, atakuwa amesaidia kijiji moja, si ni ukweli? So Omosh, congratulations, si wote wanaweza manage. May God bless you baba. Wacha nikuombee kidogo. Asante Mungu. Huyo Mosi mwenye mnaona hapa alikuwa na kinyasa moja na t-shirt ya Man U, lakini juu sasa ameanza kuvaa suti, kuna watu wameanza kuingishwa na baridi. But Omosh, I'm sorry, pia mimi sikuvaa suti leo juu huku ni invite. Angeni invite ningekuja officially, but all in all ni kijana yangu na tuzidi kumpenda. Kama kuna mabaya tafadhali Omosh, si wewe unajua hii platform hakunanga mtu ana comment vizuri. Kama kuna yenye unaweza rarua lima. Kama ni mtu unajua patana naye weka ngumi. Juu hii kitu haikuji rahisi. Mimi wananitroll kila siku, sijui niko mfupi. Na mimi nawaambia tu nikikushika sura. Yeah? Na ndio survive kwa hii industry ukikuwa msoft. Yeah? Mazata huwezi maliza mwezi. Si mnaonanga Omari nasi. Analipua moja na anapotea mwezi. Akirudi Omari tumekumiss. Na ni wale wale tu, the same people. Unaona? So Omosh, ukikuwa tu mpole sana, mimi nakwambia tu kweli, content yako itaisha. Kwa tu gaidi venye ulikuwa. Na content yenye ulikuwa ulianza nayo usiache. Very simple, ati umevaa suit umechange kuongea. No. Mimi zangu si unazionanga tu. Na comment section mimi ni mbaya kureply. Naongeanga mbaya. Hakunanga fan wa Gor msoft. So watu wasione niko na kiburi. Mimi ni fan wa Gor na sikupenda kwangu. Ni Gor ilinipea kiburi kabla hata sija trend. Anyway, congratulations kupata star kama huyu kukuja. Hii ni gaidi. Lakini amefika. May God bless you. Omari, nice work. Mungu akubariki. Manager Chairi. Ule jamaa anajaribu kufuga ndevu. Kazi mzuri. Omosh Junior, nice work. Sawa. May God bless you guys. Tuko hapa, hatuna haraka by the way. Kama tuko live hatuna haraka. Tuko hapa mpaka saa 6 hivi, saa 9. Yes, Omosh. Wewe hata ifai uongee mingi. Tukimaliza hii unanioji kidogo, si ndio? Na usinioji na English, mimi sitaki kukuaibisha. English nimesoma. Omosh, you know me, I'm from Jamaica, yo man, yo.
Wapi makofi yake? Yeah. Ameongea point. Ukiwa content creator na uko hapa unaweza ona pale Viola Dalmas amefikia. Watu watakuja hapo eti ona sijui kitu nini iko kwa mapua yake, na bado wako tu hapo wamejaa. Unaingia kwa live ya Viola wako hivi eti na wanamchukia, lakini wale ambao wako soft wako tu 6 3 4. So just accept that pressure. Kamau wa Kisumu, kabla niite Rachel, acha niite Kamau wa Kisumu, lakini leo usipeane namba. Unajua Kamau anaweza sahau aseme namba iko hapo kwa bio. Tafadhali, leo ni siku ya Omosh 1 Hour, usipeane namba kwa bio. Eti wale ambao wana watch namba iko hapo.
Kwanza acha tumpe nafasi yule ambaye anataka kushika vizuri ndo uende uweke namba. Haya, karibu sana. Wapi makofi ya Kamau tafadhali?
Asante sana Omari Nash. Omosh wana congratulations. At least tumeona matunda kutoka Jacaranda. Unajua Omari, kucreate show si kitu rahisi. Kutafuta kamera, ukuwe na kamera yako, utengeneze platform yako, utengeneze kitu kama hii na ukuwe na brand yako, si kitu rahisi Omosh. So Kenya naweza kuambia tu congratulations bro. Umejaribu, you tried your best. Na Omosh pia ni one of the advisors kama watu wajui. Omosh ni kiongozi ule mwenye ako na advice mzuri by the way. Umejua Omosh amewahi nitembelea hadi home. Kwetu wenyewe by the way. Hadi yeye anasemanga saa zingine nikiendanga hapo nikipeana namba anasema ah, we naye ni mjane ama yatima?
Wewe ni mjane.
Sina wazazi, ni mjane ama yatima?
Wewe ni mjane.
Yatima. Mjane mwenye ana bibi. Yatima.
Wewe ni mtima mwenyewe.
Yatima. Mmoja ananiambia kama wewe ni yatima, soma namba watu kutumie kitu. So ni best yangu sana by the way, amekuwa akinisaidia. Na Omosh pia alinipeanga hopes, alisema yeye ndo ni brown kwao, hii kala yake yeye ndo brown kwao.
Huu sio mimi, nilikosa pesa.
Yeye ndo brown kwao. So Omosh, at least tumeona matunda ya Jacaranda, hiyo ni kitu ya kwanza Omosh. Congratulations, kutengeneza show si kitu rahisi. Mimi kenye naweza waambia tu Omari Nash, nafurahia kitu kama hii. Anyone mwenye anafeel anaweza support bado Omosh. I know Omosh penye yako sahihi, ampeleke juu. Na asitoke huko juu. Akitoka huko juu maybe mtu mwingine tu aandike tu mtu mwingine aendelee na hiki kitu Omosh. Hata ukienda kusimama MCA, watu watakwambia hata leo hii ukisimama tutasema tutakupea.
MP bwana.
Una MP tena, umechange?
Bado ni MCA.
Senator? Governor? No, women rep. Hiyo kitu naenda kusimamia bro. Congratulations, sitakutakia mazuri. Sisi ni kama ndugu zako. Wewe ndio unatulinda pale penye tuko. At least wewe ushaenda juu. Tena mtu mwingine tena pia atoke pale chini, aende wapi? Aende juu. Tutoane tu hivyo ndio tena watu wengine wafanye nini? Waingie hapo. Mi Omari Nash, mi sina ubaya. Mi sina mengi. Kwa hii show ya Omosh tu nitatangaza tu unajua. Unajua ule si ni hii ni show.
Yeah, hii ni show.
Ule ni Consolata. Ule Consolata namkufia. Ule bibi wa Festus Amimo, ule mwenye alioa Festus Amimo. Ndakuja at least almost before umalize hii kitu. Ndapeleka ujumbe yangu before Festus Amimo azikwe kwa Consolata. Sawa? Tutafungua show na Consolata. Mimi napenda Consolata mali yako. Ule mwenye alioa Festus Amimo kwa mechi. Nataka Consolata.
Wewe pia akuue. Wapi makofi, wapi makofi yake? I think ni history in life. Kamau ameongea bila kupeana namba. I believe hata sikii chenye tunasema. Kabla niite Rachel, First Lady, unajua tukiwa hapa for you to know that something is stable. Kamau hauna bibi na tunaongelea mambo ya bibi na unapiga kelele. I want to just give a certain message that I've been given that Her Excellency Madam Sophia amesema ashanunua kamera na everything it's packed, anasubiri tu kuileta. Si ni hivyo Dalmas? Yeah, wapi makofi ya Sophia? Wapi makofi ya ATC? Sio ya jumuiya. Inatoka ng'ambo. My friend, hizi vitu tumeona hadi tuko hapa tunataka kucelebrate. It's when we have the official, the original ones from abroad. Madam Sophia anakuja nazo. Madam Sophia, you are Sophia. Haki nimegundua leo Madam Sophia that you are Sophia. So we need people like that. Mano nyaluowa mosebedo ka support wa sana makoro wawach gi dholuo kata an adwa ni nyombna ikaw nyithindogo giluonga luonga ne baba but in ema ipidhogi. Aya, so acha tuite Omosh. Omosh 1 hour ndo atakaribisha her first lady mwenyewe.
Sasa Omosh One Hour, tafadhali wale ambao wanasema eti kumbe Omosh pia ako na bibi, ako na familia, wanapiga kelele Jacaranda na hata wana familia. So we have a wife here and mtatuona. I don't have that power to welcome her. Tafadhali Omosh One Hour. Omosh One Hour.
Ikuni yongi ngufu mora mora. Oh, I think tunaenda tukimalizia. Oh, kuna rafiki yangu mmoja ambaye unajua unaweza kuwa na rafiki venye hii naye nakwambia free, venye maisha yako inapanda ndio unaendelea kukuwa na maadui wengi zaidi. Hiyo ukae ukijua. So wacha niite rafiki yangu, oh, mwenye pia nampenda sana. Pia hizi vitu zote zimefanyika, lakini tuko na yeye. Yeye hajaniacha.
Okay.
Tukienda chini tunaenda na yeye, tukienda juu pia.
Mnasonga na yeye.
Nimesema tukienda tunaenda na tukienda juu pia.
Chini mko na yeye. Juu mnasonga
Sasa tunaenda chini na juu tukiwa na my dear.
na yeye. No, mark these words. Wanaenda juu na chini wakiwa pamoja. These are friends wenye wanaenda juu chini. Wapi makofi yake akisimama kwanza?
Wow. First of all, nimeshukuru sana wenye wamekuja by the way. It's so amazing. Nimefurahia sana. Daddy, it's your birthday. Happy birthday to you. Pia nimefurahia sana by the way. By the way, mali tumetoka ni mbali sana. Sikujua tungeweza kufika hapa, but ni neema zake Mwenyezi Mungu. Kila mtu hutoka mbali, ni changamoto tumepitia mengi. Vile amesema ni kushushwa, tunapandishwa, tunashushwa, tuko tu na yeye. Nampenda sana by the way. Nimeishi kusimama na yeye and sitachoka kumuombea. Huwa kila siku namwambia tuombe asubuhi.
Kumbe ni maombi.
Yes, ni maombi.
Sio uchawi. Kumbe si yeye. Kumbe ni maombi yako.
Na yes, na najua bado tunaenda far. Pia wenye wako chini watainuliwa tu one day. Sina mengi, ni kushukuru tu. Thank you.
Makofi yake? Wapi makofi yake? Wapi makofi yake? Ha? Kumbe ndo maana Omosh anaweza enda huku wanao. Ai.
Doanya ketena kapo ni sawa. Kwa sababu I think tunamalizia. Mimi sitaongea sana. I think mengi watu wasaongea. But mimi ndio nifike mahali nimefika. Wacha niseme ni Mungu tu. Yo, mimi ndio niko Omosh, mimi nimetoka mbali. Mimi nimetoka mbali sana na maisha yangu. Kuteseka yote, mimi nimechunga baka ng'ombe huko shago. Nimeteseka yote, but mahali penye nimefika ni Mungu tu.
Ni Godman.
Kuna venye watu wamenichukua Omosh, mimi si yuko hivyo. Unajua kuna watu wanasema Omosh ni mtu ako hivi, na hapana. Oh, ni Mola. Ni Mungu. Na sana sana wacha niongee kwa sana sana sisi Wajaluo hatupendani kabisa kabisa. Hatupendani kabisa. Ukiona mwenzako anapanda, inafaa pia tu mwingine akipanda unampea tu morale. Naambia tu ndugu yangu, mahali umefika, hata mimi nitafanya nini? Nitafika hapo. Mimi kushikwa, nimeshikwa, kupigwa nimepigwa. I think yenye nimeshikwa ya mwisho nilipelekwa Matupeni na nilishikwa on Friday. Nikalala Friday, Saturday, Sunday ndio walikuwa wananiua. Hapo ndo walinipiga kabisa hadi nikajifanya nimekufa. Lakini nilikuwa najua kitu yenye nafanya nini, najua kitu nilikuwa nataka kwa maisha yangu. So kama uko hapa, usiwahi lose hope.
Na maisha yako. Na uchunge rafiki yenye uko nayo, chunga rafiki kabisa. Kuna marafiki wengi wanataka uendelee. Na kuna marafiki yako ukiambia story yako, wana haya anasema tu kumbe ule Mosh ako tu na idea mzuri tu vile. Kuna venye anakuambia ufanye nini? Uende chini. So mimi wenye amefanya nimefika hapa ni mafans tu. Ni marafiki, ni mafans. Ni marafiki wangu. So mimi pia napenda sana. Bila nyinyi singefika hapa. I think nilikuwa nafanyaga launching yangu hapa na hakuna kitu yoyote yenye nilikuwa nayo yangu. Kila kitu yenye nilikuwa nayo ilikuwa ya bosi yangu. Na mpaka sasa venye naongea, I think nimetumia like kitu kama 400,000 nikinunua tu nayo vitu. Kwa sasa niko na kila kitu, lakini sijapata, si ati kila kitu nimepata kila kitu, hapana. Mpaka mahali penye nimefika, I think hizo naweza anza nayo, naweza fanya nayo kitu. Kitu kama hii ijaileta huku Eastlando. But mimi kulingana venye mimi napenda kazi yenye nafanya nini, nafanya. Mimi napenda kuongea. Lakini nikileta kitu kama hii sasa nitafanya nini? Nitaendelea zaidi. So kwa mtu yoyote mwenye angetamani kukua hapa na hajafika hapa kwa njia nyingine, hii sio ya mwisho. Kuna vitu zingine bado napanga. Nitakuita kwa ingine. So kama pia sikuita, nasema pole. Huwezi kumbuka watu wote, but nimekaribisha kila mtu. Kwa kila mtu mwenye mkono yake imefika, mwenye amenisaidia, mahali popote penye umetoa, Mungu akubariki. Na kama pia haukukuwa nayo lakini ungekuwa na moyo ya kutoa, pia Mungu akubariki. I think leo ni birthday yangu. Leo ni tarehe 10, nilizaliwa tarehe 10 Desemba. I think sijui sitasema ni mwaka gani lakini
Wajue tu tarehe na mwezi. Wajue tu tarehe na mwezi.
wajue tu tarehe. By the way, kitu kama hii mimi nilikuwa naonaga tu kwa watu. Sikujua hata mimi one day nitajua birthday. Birthday nimejua Nairobi. Ushago mambo ya birthday haikukuwa. So I think tukimaliza mambo ya launching, venye nime launch leo, kila every Wednesday nitakuwa naifanya. So kama uko na shida yote yenye kuna challenge yote yenye unapitia na unataka watu wasikie, we ni kuna timu yangu pia mimi ndio ufanye kitu kama hii, lazima ukuwe na team yenye inakuguide. Unajua si kila muda kuagi mzuri. So every Wednesday nitakuwa nakaa hapa kutoka kitu kama saa 4 mchana mpaka kitu kama saa 6, niseme kitu kama ya midnight nitakuwa hapa.
Midnight.
So nimekaribisha kila mtu. I think ni hayo.
Ni hayo tu kwa sasa.
Ni hayo tu kwa sasa.
Wapi makofi ya Omosh na naam.
Oh, birthday,
No, venye amemaliza tu hivi nataka keki iletwe kwanza. Tulete keki.
birthday.
Ah, huku ni pesa pesa wewe. Wewe birthday ya Luo. Ai.
Wajaluo mwagangi maji pesa.
We.
Wajaluo si kama Waluhya wanaweka pesa.
Yaani venye uliingia hapa, you were not directed that we are in. Just sit, just sit. Acha walete. Ha? Ya tafadhali keki. Ya tunamwaga lakini tunamwaga pesa. So ladies and gentlemen, we are taking another turn. Ni keki. Sasa wale ambao wako na kamera wakina Viola, hakikisha kuwa umefocus kwa keki. Omosh, keki.
Hii kamera iende kwa keki Salenya na kila mtu, keki inatoka hapo pale.